Ardhi imekauka mno. Eneo bunge hili la Kieni katika kaunti ya Nyeri limekuwa na kiangazi cha muda mrefu sasa.
Mvua nzuri ya mafuriko ilikuwa kitu 4 years ago.
Hata mbuzi, ng'ombe, labda upande huko juu kwa miti ndio upate hiyo majani ndio zikule. Zinakula hata hiyo miti.
Eneo hili ni asilimia 51 ya kaunti ya Nyeri, na hivyo kaunti ya Nyeri ni miongoni mwa kaunti zilizoko katika hatari zaidi kufuatia janga la ukame. Wakazi hapa wanalazimika kuvumilia mlo mmoja kwa siku katika kuhifadhi chakula walichosalia nacho. Mifugo nao wanataabika kupata malisho.
Wale broker wanakuja kuchukua ile ng'ombe imeanguka. Hawa walikuja wakatununulia 500, wakiona hata imesoroteka sana, wakasema hata wawachane naye. Na ile utachukuliwa na bei ya juu ni 1000. Sasa zingine zimeanguka hata hawezi amuka.
Mtu anatoka hapa anaenda mbali, amepata kazi, na hiyo kazi ni ya huwezi pitisha 300 ama 400 ikiwa imeenda sana. Sasa ukikosa hiyo kazi unalala njaa na watoto.
Katika kaunti ya Taita Taveta hali ni kama hii. Wakulima wa kaunti hii wameitaka serikali wachimbie visima baada ya mto Voi waliokuwa wanautegemea kukauka na mimea waliokuwa wakikuza kando ya mto huo kunyauka. Mlima Sagala pia umeathirika na ukame.
Ikabidi niende hasara kwa sababu maji imekauka na ndio nilikuwa nategemea. Kwa hiyo tunaomba serikali hata kama ni borehole watuchimbie kama wakulima wadogo tupate kuendeleza kazi yetu, sababu hiyo ndio uchumi tunategemea.
Kufuatia hali hii, baraza la makanisa likizungumza huko Limuru katika kaunti ya Kiambu limeitaka serikali itangaze baa la njaa kuwa janga la kitaifa.
Declare famine and drought a national disaster to facilitate concentration of effort and resources to safeguard the lives of Kenyans and livestock from imminent death and malnutrition.
Ndivyo hali ilivyo katika kaunti nyingi zilizoathiriwa na ukame hapa nchini. Wakazi wa kaunti hizi sasa wakitaka serikali kuingilia kati na kuwasaidia na vyakula. Kamau Mwangi, K24 kutoka eneo bunge la Kieni, kaunti ya Nyeri.